Kwa majina naitwa George Lawrence, ni mwalimu wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji na ni mwalimu wa Teknohama. Leo tumezindua semina ambayo imeendeshwa na watu wa Tume ya Ushindani, ambapo wametufundisha mambo mengi sana. Mojawapo ilikuwa somo kuhusu akili mnemba au akili bandia na matumizi yake sahihi. Na tumeona siku hizi hii artificial intelligence imekuwa kwa kasi sana, na sasa hivi kuna bidhaa nyingi nyingi zinakuja sana hapa nchini ambazo zimetengenezwa kulingana na artificial intelligence. Na vijana wengi na wadau wengi walikuwa wanaogopa, je, hii artificial intelligence itasababisha vijana wakosa ajira? Jibu ni si kweli. Kwa kujifunza matumizi ya artificial intelligence itasaidia vijana kutengeneza ajira zaidi. Cha msingi vijana usiogope hii teknolojia, cha msingi ni kuembrace technology na matumizi yake sahihi.
Katika mjadala huu kuhusiana na kauli mbiu ya akili mnemba, watu ambao walikuwa wanapata elimu walipata hofu ya teknolojia kwamba inaweza ikaathiri ajira, kwamba ajira zinaweza ikakosekana kwa sababu kazi ambayo ilikuwa inafanywa na watu watatu wanne inafanywa na kitu kimoja, inafanywa na either kompyuta au robot. Kwa hiyo hiyo hofu ilikuwa kubwa, lakini sasa kutokana na mazingira ya teknolojia, dunia inakuwa, hawana budi sasa na wenyewe wajikite katika kukabiliana na changamoto hii. Lakini walio wengi wamefurahia kwa sababu kwa wale wazalishaji wanaona kwamba wanaweza wakazalisha bidhaa nyingi zaidi wakitumia teknolojia. Kwa hiyo kuna faida. Ila changamoto ilikuja pia kwenye maadili pia, wengine wakasema kuna issue ya maadili, inaweza ikatumika vibaya hii teknolojia ya akili mnemba. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwamba tunapoendana na hii teknolojia basi na maadili pia yazingatiwe katika kulinda utu.